Bwana Mama Kipenseli, mwanao kawa na miguvu ya ajabu. Ana miguvu kama yote. Pale ana nguvu za giza na ana nguvu za kiume. Miguvu imejaa. Amekuwa ni umeme, stima, hatari. Nilikwambia mimi, huyu Kipenseli kazi yangu nikiifanya anakuwa na miguvu ya ajabu. Mimi kafara zangu sio za kitoto, sina mbambamba, mambo kwa ushahidi. We mwenyewe unajionea. Angalia alivyokuwa na miguvu. We Kipenseli, we Kipenseli, mwambie baba yako, ongea chochote. Mwambie kwamba wewe una miguvu, nimekupa nguvu. We, aya. Ongea chochote. Kipenseli, Kipenseli.
Wewe kuwa na adabu. Saidi Kipenseli, naitwa KIPESILE.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE, naleta KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Ah, yaani kinyago nimekichonga mwenyewe, alafu kinanitisha, anankolomea. Bado kidogo tu na mimi nimkolomee, ningemkolomea nini kwani? Kwani kitu gani? Naweza kumkolomea, lakini ni mtoto yule. We Kipara, we Kipara, mkanye mwanao, mkanye mwanao, sawa? Sasa hapa bado sijamaliza kazi yangu. Oh, yeah. Ninakwenda kutoa nguvu zilizoisha kule kwenye ile nyumba. Kisha naendelea na kazi yangu, naweka nguvu mpya. Na baada ya hapo naondoka. Nadhani unajua pa kunitafuta. Ukinihitaji simu ziite, simu ziite, simu ziite. Sawa? Mkaje mwanao. Pale kwa jiko la gesi.
Yaani mama mkuu, kusema kweli mganga hata hajakosea. Kipara chako kama jiko la gesi. Nilivyokiona kwa mbali nilijua ugali nije kula, nilivyosogea karibu kumbe kichwa chako. Kusema kweli umependeza. Umependeza sana ulivyonyoa. Nilikuwa naomba nije nikiguse kichwa chako. Nije mama mkuu? Aya, nakuja. Ngoja nije nikiguse. Ndo nakuja hivyo. Nikiguse? Aya, nakigusa. Kichwa cha mama mkuu kama utelezi.
Msichokijua kwa sasa, zama zimebadilika. Nyie leteni mchezo, tutawaua.
Kimenilamba.
KIPESILE oh KIPESILE wewe, naleta mabala.
Dada. Dada. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi?
Dada, sipo sawa.
Pole, shida ni nini?
Nilivyokuwa natembea ghafla nikahisi kizunguzungu na nikaona bora tu nikae chini.
Sasa mdogo wangu, kama unajisikia vibaya, si ungeenda hospitali ukajua tatizo ni nini jamani?
Dada, huko ndo napotokea. Maana tangu niamke asubuhi nilikuwa sijisikii vizuri kabisa. Nikaona vyema tu niende hospitali. Sasa nilipofika pale wakanicheki cheki, wakaniangalia, wakaniambia kwamba nilikuwa na mimba wiki 3 na hivyo imeharibika.
Pole sana mdogo wangu. Pole sana. Huwezi kujua labda ilikuwa sio riziki yako hiyo. Utapata tu mwingine. Kwa hiyo usijali. Sasa mdogo wangu kweli umetokewa na kitu kama hicho. Kweli unatembea kwa mguu? Umeshindwa kuchukua hata usafiri ukaenda nyumbani?
Dada, hivi unavyoona natembea sio kama vile napenda. Maana hela yote imemalizia kule hospitalini. Hapa sina hata 100. Na ndio maana nikaamua tu nitembee.
Mdogo wangu, yaani nakuonea hadi huruma yani. Sijui hata nikusaidiaje. Maana najua kabisa kwa hali ulionayo wewe, natakiwa uchukuliwe na usafiri upelekwe nyumbani, lakini sio kutembea kwa mguu hivi, eh? Na sijui hata nyumbani kwenu ni wapi. Na utafika saa ngapi kwa hali ulionayo hivi. Kama ndo unaenda tu unakaa njiani, unaenda unakaa njiani, utafika saa ngapi? Hebu niambie kwanza, unakaa mbali na hapa?
Ni mtaa wa pili tu kutoka hapa.
Kumbe unakaa mtaa wa pili tu hapa. Kumbe ni jirani yangu. Maana hata mimi mwenyewe nakaa mtaa wa hapo, sio mbali na hapa. Hapa yenyewe nilikuwa naelekea tu gengeni. Labda nikusaidie tu mdogo wangu ili uwahi kufika nyumbani. Wewe nikupe hii 2000 ili ikusaidie.
Dada asante. Maana nimepata nguvu ghafla dada yangu. Ubarikiwe.
Hamna shida, hamna shida ndugu yangu.
Dada. Yaani sijui niseme nini, umetoka kwenye mifupa ya watu dada yangu. Binafsi tu ili jambo ambalo umelifanya hapa, mimi siliwezi. Yaani mtoto anguke pale, kutoa hela yangu kumpa. Siwezi kabisa, na nahisi si ndio ulikuwa na akiba hii dada yangu.
Asante mdogo wangu, mbona ni kitu cha kawaida tu kumsaidia mtu. Maana sisi binadamu wote ni ndugu. Inabidi tusaidiane. Kwa hiyo hilo usijali mdogo wangu, kuwa na amani kabisa.
Dada tuache yote mwenzako, nimekupenda bure kweli tukio ambalo umelifanya hapa. Yaani kama utojali nilikuwa naomba tuwe, yaani uwe dada yangu tu.
Mdogo wangu. Yaani kukupa tu 2000 kweli ndio nataka kuunga na undugu kabisa. Yaani kuwa na amani kabisa, wewe nenda tu, nimekupa kwa moyo safi kabisa hiyo 2000, hata usijali kabisa.
Dada hapana. Yaani kwa hivyo nilivyokuambia uwe ndugu yangu, kwa sababu nimekupenda bure dada. Na ndio maana nilikuwa nataka uwe ndugu yangu kama dada yangu, nikubalie mwenzio. Ukizingatia mimi kwenye huu mtaa sio mwenyeji kihivyo unavyodhani, ni mgeni. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu wa kunishauri, wa kuniliwaza. Alafu dada unavyoonekana ni mkubwa kwangu. Yaani sio unavyoonekana, umenipita sana tu kiumri. Na pia utakuwa unaelewa sana kuhusu mambo ya ndoa. Utakuwa unanishauri mambo mengi sana. Maana mimi ndoa yangu ndio kwanza changa. Yaani sio ina wiki moja hapo. Kwa hiyo si bado nikiwa nakuja kwako nishauri kuhusu ndoa, mdogo wangu fanya hivi, acha hili, fanya hili. Dada itakuwa vizuri.
Usijali mdogo wangu. Aya, nipe namba yako.
Sawa dada, 0.
Wewe unaficha nini huko? Unaficha nini? Kipesile, usiniambie ni kuku tena. Kipesile, unamaliza kuku wangu. Una kiu gani wewe? Yaani mimi kuku wangu nimefuga kwa ajili ya matambiko. Wewe una kazi ya kulala tu, unataka damu ya moto, unataka damu ya moto. Kwa nini hasira hizo usihamishie kwa binadamu? Ukanywa damu ya binadamu tukapata misukule mingi, tukapata nyama za kutosha. Wewe una kazi ya kula kuku wangu tu wewe. Wewe ukoje? Nilitarajia hizo hasira zako saizi ningekukuta kwa yule mzee. Ushamuua. Saizi ni matokeo mengine, lakini wewe unakula kuku zangu tu. Unafanya nini hapa?
Mama, nilikuwa nasubiri ruhusa yako ili niweze kwenda.
Kipesile, wewe sio kusubiri ruhusa yangu tena. Wewe ni mkuu. Sisi wengine ndio tutakuomba ruhusa wewe. Lakini wewe ni wa kujiamulia mwenyewe. Sio kuniomba ruhusa mimi.
Hata kama mimi ni mkuu, lakini wewe ndio mwongozo wangu. Unaniongoza kwa kila kitu. Kwa hiyo siwezi kujiamulia mpaka ruhusa itoke kwako. Alafu chingine, kama nilivyokuambia, nitafuata maelekezo yako unayotaka, na mimi ndo nitafanya unavyotaka, kwa sababu nakupenda sana mama yangu, mama yangu kipenzi.
Ni Ibilisi amenipanda santafanya nini? Na majini mapya leo nayaweka. Oya majini hisia, tikisa kibuyu kidogo. Oya majini hisia, tikisa kibuyu kidogo. Ibilisi amenipanda santafanya nini?
Habari yako?
Salama. Unaposalimia utafikiri mtu wa maana, kumbe mchumba tu, Zuchu tu. Na ulivyochomekea kama mfanyakazi wa Dawasco. Huna lolote.
Nisikilize kwa makini wewe jamaa. Usifikiri kwamba kuvaa nguo zako hizo nyekundu na kubeba sijui matunguli sijui mapembe hayo unaweza ukanitisha. Hapa ni nyumbani kwangu. Nimekukuta na umekuja bila taarifa. Na unafanya mambo ya ajabu hapa ambayo mimi hata mimi mwenyewe siyaelewi. Hivyo basi, nachokuuliza hakikisha kwamba unanijibu kwa umakini na sio kuleta mizaa. Mimi sitaniani na wewe. Unataka nini hapa?
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Kusoma hujui, hata picha huoni. Mimi ni mchawi na nimekuja kutoa uchawi wa zamani. Umekwisha isha nguvu. Naweka uchawi mpya wenye kasi zaidi, kasi ya 4G.
Nani kakutuma? Kipesile si ndio? Na yuko wapi? Nakuuliza Kipesile yuko wapi?
Kipesile mwanangu, yaani kama ungeingia kwenye moyo wangu hata sijui ungesema nini fulani nilionayo. Maana hilo neno hujaniambia siku nyingi sana, kuniita mama yako kipenzi. Nilikuwa nalitamani siku nyingi, lakini leo umeniita. Nilikuwa nagombana na watu, nina chuki nao kwa ajili ya kukosa upendo wako mwanangu, lakini leo umerudisha thamani yangu kwako ya upendo mwanangu Kipesile. Nimefurahi sana mtoto wangu, umeniita mimi mama yako kipenzi. Kipesile mwanangu, nimefurahi sana. Sasa nisikize nikwambie kitu mwanangu. Nakuomba uende haraka sana kwa yule mzee, haraka iwezekanavyo, ukafanye kama ninavyokuelekeza. Yaani usipoteze muda, kampoteze bila kupoteza muda. Yule mzee akiwepo hatuwezi kufanya jambo. Yule ndio kipingamizi chetu. Yaani nataka umuue, tupige matukio mpaka hii dunia izizime, yaani iwe ya baridi, itulie kama maji yako kwenye mtungi. Tupendelee na kazi zetu. Hapa ni kazi tu mwanangu, kafanye mwa, asipumue wala asiombe maji. Sijui unanielewa? Yaani kama wanavyosema Wamakonde mwanangu, akichimama nchale, akikimbia nchale, maliza kazi mwanangu. Tumerudi kazini.
Una majibu si ndio? Sasa nisikize kwa makini. Hizi nyumba zote ambazo unaziona hapa, mlango wake mkuu wa kutokea ndio huu hapa niliposimama mimi. Hivyo basi, usiponiambia na kunipa jibu la kueleweka ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa na nani kakutuma, sitokuruhusu upite hapa. Nitakachokifanya, nitawaita majirani tukushambulie na kukuchoma moto.
Hey, unataka kunichoma moto? Wewe binadamu, unataka kunichoma moto? Lelo nachomwa moto, lelo nachomwa moto na wananzengo, chaka chaka dendo, lelo mama, mama, nachomwa moto, mama, mama, naogopa, tumbo linaniwaka moto, najisikia kujamba jamba, naogopa, mama, mama. Huna lolote, we mchumba tu, huniwezi kwa chochote, wewe ni Zuchu tu.
Wewe
Mzee kaenda wapi? Nimeangalia kote, sijamuona na sioni kama ametoka.
hivi nyie watoto wa siku hizi mkoje nyie? Eh? Yaani baadaye umekuja hapa uanze kuwasalimia watu wazima kwanza, unaniuliza eti huyo mzee yuko wapi? Ndio ulivyofunzwa kwenu? Naongea na wewe ndio walivyokufunza kwenu? Yaani nyie watoto wengine bwana. Hujua hizi movie zinawaharibu eh? Kwa mwenyewe unajikuta star kwa kuvaa ile nguo lako kama jadu. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Rudi huko ulipotoka. Na ukishajua kuna umuhimu wa kuwasalimia watu wazima kabla hujauliza chochote, basi utakuja hapa, utanisalimia afu nitakwambia huyo mzee ameenda wapi.
Oh la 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 la, kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.